Bunge la Uingereza lina mpango wa kumdadisi mmiliki wa mtandao wa kijamii wa Facebook Mark Zuckerberg kutokana na utumiaji mbaya wa data ambao uliwaathiri watumiaji milioni 50 wa mtandao huo.
What we really connecting everyone That's everyone We've not heard, but there's nothing magic about it. We want to make it
Kampuni moja ya Uingereza, Cambridge Analytica, inayodaiwa kuhusika na kampeni ya rais wa Marekani Donald Trump katika uchaguzi wa Marekani mwaka 2016 imetajwa kuhusika pakubwa katika sakata hiyo. Damian Collins ni mbunge wa Uingereza na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya masuala ya kidijitali, utamaduni, vyombo vya habari na michezo.
Well, I'm going to be writing to Mark Zuckerberg asking that either he or another top executive at the company give evidence to the committee to make clear what Facebook knew about this breach of their users' data, why they didn't take action against Cambridge Analytica sooner, and why they've not informed the users whose data was taken with the little information that we required.
Nitamwandikia Mark Zuckerberg kumtaka yeye au afisa mwingine mkuu wa Facebook watoe ushahidi mbele ya kamati ili waweke wazi kuhusiana na ilichokuwa inajua Facebook kuhusu matumizi mabaya ya data za watumiaji wao. Kwa nini hawakuchukua hatua yoyote kwa haraka na kwa nini hawakuwafahamisha wale ambao data zao zilichukuliwa?
And people will rightly have concerns about how effective Facebook are at protecting their users from bad actors getting.
Watu wana wasiwasi kuhusiana na vipi Facebook itawazuia watu wabaya kupata data zao.